Asilimia 3 tu. Kwa hiyo wakati mapato yanaongezeka kwa asilimia 25, gharama zimeongezeka kwa asilimia 3. Na hii ina maana kwamba ile ratio ya mapato na gharama za uendeshaji ambayo Benki Kuu imeweka kama kiwango cha asilimia 55, kwamba kisizidi asilimia 55 chini, na inavyoendelea kwenda chini, maana yake ni kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa weledi na kwa ufanisi zaidi. Ndugu waandishi wa habari, kuwa kwa mapato, nafikiri mnaweza mkauliza kwa nini mapato yamekuwa zaidi kuliko gharama. Mapato haya yamekuwa kwa sababu kuu tatu. Kwanza, hali ya uchumi ya nchi hii imeendelea kuwa nzuri sana. Nafikiri hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Serikali imeendelea kufanya mambo mengi kuboresha hali ya biashara, na biashara inapokuwa nzuri ndiyo tunaona matokeo yake kwenye sekta ya kibenki. Wateja katika sekta mbalimbali za uchumi wameendelea kufanya shughuli zao kwa ufanisi. Sekta nyingi za uchumi zinakuwa katika nchi hii. Moto za vijana kuweza kupata huduma za kibenki. Wengi wamekuwa wakilalamika gharama ni kubwa. Wengi walikuwa wamelalamika kwamba taratibu za kufungua akaunti pia ni very complicated. Tukasema hawa vijana tusiwaeke kundi moja na wateja wengine wote, tuwatengenezee akaunti yao maalum ambayo itawafaa wanapoanza kupata pesa zao kidogo kidogo, wasije wakakutana na makato makubwa ya kibenki. Kwa hiyo tulikuja nayo hiyo, tumeilaunch na vile vile kampeni yake inaendelea kukutana na wateja ambao hapo mwanzo walikuwa hawajui Absa Bank ni nini, lakini kwenye shughuli kama za marathon na nyingine tumeweza kushirikiana na wadau wengine. Mafanikio haya pia ziende kwa Benki Kuu ambayo ndiyo msimamizi wetu, ambaye ameendelea kutusikiliza na kuja na regulation ambazo ni friendly. Naitwa Obedi Laiser, ni mkurugenzi mkuu wa Absa Bank.
Yeah, nashukuru sana ndugu waandishi wa habari na kushukuru mkurugenzi, nafikiri umecover mambo mengi almost yote. Labda tu kikubwa kilichobaki mimi kwa upande wangu niendelee kuwashukuru wateja wetu kwa sababu haya mafanikio yote yanakuja kwa sababu yao. Tumeona ukuaji mkubwa sana, idadi ya namba, idadi ya accounts ambazo tumeweza kufungua kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita au miezi 6 iliyopita ni kikubwa, ongezeko ni kubwa na nzuri. Lakini pia idadi ya wateja wapya walioweza kuja kwenye benki yetu, nafikiri tumeendelea kuwa ni chaguo la wateja wetu kwa
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.